Katika kaunti ndogo ya Kisii ya Kati wanamzuilia mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Kisii kwa makosa ya kujifanya kuwa kama mwanafunzi wa kidato cha nne na kufanyia mtihani wa kitaifa wa KCSE katika shule ya upili ya Kiamabundu. Mshukiwa huyo kwa jina Brian Agwenyi anadaiwa kumfanyia Martin Nyamweya mtihani huo wa KCSE. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kisii ya Kati, Peter Kimani, mshukiwa alipatikana na wasimamizi wa mtihani wakati mtihani huo ulikuwa ukiendelea, mtihani wa karatasi ya kwanza ya Kiingereza, kabla ya maafisa wa polisi kuitwa na kumtia mbaroni. Kimani amewaonya wengine wenye nia sawia ya kuwafanyia wenzao mitihani, akisisitiza kuwa maafisa wa usalama wako macho kupigana na visa vya wizi wa mtihani. Mshukiwa Brian Agwenyi mwenye umri wa miaka 20 sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kisii ya Kati kabla ya kufikishwa mahakamani hapo kesho.
Mabundu Mixed Secondary School. Yule supervisor ambaye anasimamia mtihani wakiwa pamoja na invigilator pamoja na security officers ambao wanafanya kazi ya kuchunga mtihani pale, waliweza kumnasa mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anafanyia mwenzake mtihani. Huyu mwanafunzi ambaye alishikwa anaitwa Angwenyi Brian Nyakeri, miaka yake ni 20 na ni third year student pale Kisii University. Alikuwa na keti mtihani akimfanyia ama akimpersonate Nyamweya James Martin ambaye ni candidate. Huyu Nyamweya James Martin amerejista mtihani katika kituo cha private center ambaye saa hizi inakuwa hosted na hiyo Kiamabundu Mixed Secondary School. Mashtaka yake inakuwa processed na kesho asubuhi atapelekwa kotini. Hii ningependa iwe funzo kwa wale ambao pengine wanatarajia kuiba mtihani kwamba hii ni funzo, tuko macho na ukijaribu kuiba mtihani utashikwa.
Tukienda.